Wema hakuwahi kufanya hivyo before, ndio maana imekuwa shida, lakini ile page ya Instagram mwenyewe wanavyosema inatakiwa itumike kwa matangazo, inatakiwa itumike kwa biashara, umeelewa? Watu wanajua tangazo lazima liwe la Adidas au tangazo lazima liwe la Nike. Matangazo ni matangazo ya aina yote tofauti. Ni aina gani wewe unachukua kipato kutokana na hilo tangazo? Matangazo ya waganga wanasema waganga wanalipa, ndio maana anaweza kama waganga wanalipa zaidi ya matangazo ya Adidas au matangazo ya Nike. Kwa hiyo ni kila mtu pia, je, una uhitaji wa hiyo pesa au hauna uhitaji? Ukiwa na uhitaji, mganga akitoa hela unachukua.
Siku ya leo.
Leo ni Jumatano, mimi wasitokagi, niko na family na nini na mambo ya kazi Alhamisi nini, lakini kwa sababu ya heshima yake na mapenzi yangu kwake ndio maana niko hapa leo.
So time, wakati Gigy anafungiwa ni mtu ambaye taarifa pia ulizipata. Wakati Gigy anafungiwa zile taarifa ulizipata kwa kweli Romy Johnson ulizipokeaje kwanza?
Ile ni jambo limetoka kwa taasisi husika, limekuja kwa mtu husika, unalipokea kama ilivyokuwa. Hauwezi kusema utapokea vibaya, utapokea vizuri, unatakiwa tu upokee ilivyo.
Okay, nataka nifahamu wewe unatoa kazi za muziki. Wakati Gigy amefungiwa kile kipindi, labda ukiwa kama Romy Johnson pia ni official DJ wa Diamond, kitu gani kikubwa ambacho ulijifunza?
Kujifunza kuheshimu kanuni, misingi ya mziki wetu na pia sanaa kwa ujumla. Yeah.
Okay, Romy Johnson, kuna watu wengi wanakuwa na mataki Gigy kwamba Gigy ya mwongeaji, micharuko hivi na hivi. Ili jambo kwako Romy Johnson unakuwa unalimanisha, unalichukuliaje?
Tuingie kwa ndani hapo. Kila mtu ana namna yake katika usanii. Gigy ana namna yake, kuna msanii mwingine mpole, kuna msanii mwingine mchangamfu. Ni hivyo.
Kila mtu namna yake. Romy Johnson ni miongoni mwa vitu ambavyo natamani kukuuliza kwenye albamu yetu ile ambayo ulikuwa umetoa. Kuna ngoma mbili ambazo, kuna ngoma ambayo iko Mbosso na Zuchu. Watu wakiona kutoka why imetolewa katika ile list kwanza.
Kuna sababu muhimu za ki management na ndio maana haijatoka, lakini nadhani tunashughulikia ili iweze kuwa katika mitandao yote ya kijamii.
Mzee swali. Okay, brother Romy, Gigy Money, vitu vitatu ambavyo unavikumbuka kwa Gigy Money kwako.
Gigy watu wanamuona tofauti, lakini kwa mtu ambaye alikuwa naye karibu, Gigy ni mtu fulani ambaye anasikiliza, anajua maisha, anajua kutafuta, lakini kwa muonekano wa nje anaonekana tu ni Gigy fulani hivi mcharuko nini, lakini ni tofauti kabisa. Anajua kitu gani anakifanya. Yes.
Nani vitu ambavyo toka kwa na vitu ambavyo pengine unatamani Gigy Money ajirekebishe, songea naye sana, hajaweza kujirekebisha.
Kwa Gigy kitu ambacho anatakiwa ajirekebishe labda kutoka, anatoka sana. Na anatoka sana kwa mwisho wa siku hata ile sehemu ambayo wanatakiwa wamwite yeye huwa anaenda. Kwa ndio kitu hicho tu kwa sasa hivi naweza nikamwambia.
Kazi yako kufanya kazi na wasanii. Sio kwanza siku moja kwamba Gigy Money utafanya naye kazi
Gigy bro kafanya ngoma yangu ya pili ambayo kuna Country Boy, ambayo kuna
labda peke yake.
ya peke yake ndo tunashughulikia sasa hivi, nadhani ndio ujio wake unaofuata. Yes.
Kuna shida kwa star kuposti matangazo kwenye mtandao wake wa kijamii, sababu Wema amefanya hivyo na watu wamemwandama sana. Kila tunaona unaposti sana, lakini kwa Wema imekuwa kama shida fulani hivi. Kuna shida yote?
Kwa sababu Wema hakuwahi kufanya hivyo before, ndio maana imekuwa shida, lakini ile page ya Instagram mwenyewe wanavyosema inatakiwa itumike kwa matangazo, inatakiwa itumike kwa biashara, umeelewa? Watu wanajua tangazo lazima liwe la Adidas au tangazo lazima liwe la Nike. Matangazo ni matangazo ya aina yote tofauti. Ni aina gani wewe unachukua kipato kutokana na hilo tangazo? Matangazo ya waganga wanasema waganga wanalipa, ndio maana anaweza kama waganga wanalipa zaidi ya matangazo ya Adidas au matangazo ya Nike. Kwa hiyo ni kila mtu pia, je, una uhitaji wa hiyo pesa au hauna uhitaji? Ukiwa na uhitaji, mganga akitoa hela unachukua. Kama hauna uhitaji unaacha. Yes.
Nataka nifahamu mara kwanza wakati tunaona post ile matangazo, watu kwa karibu ile kuchukuliaje?
Mimi nimeweza kuposti matangazo muda mrefu sana mzee wangu. Sasa hivi naweza kuwa hata na miaka 4 au 5 nimeweza kuposti muda mrefu sana. Na posti nasimama, na posti nasimama. Yes, nikiona kuna kipindi natakiwa ni posti, nimeposti kama mwezi wa Ramadhani nimeposti sana. Sasa hivi nimesimama kidogo na posti 2 3. Yeah, nikiamua kumwaga na mwaga. Hivyo ni kusaidiana pia at the same time, na followers wengi na nini, wafanya biashara kama alivyosema Wema, wafanya biashara walikuwa wanamsumbua sana. Kwa hiyo inasaidia at the same time na pia unapata kipato, unapata watu wanakula nyumbani, familia, yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.